Wewe twende, twende. Wewe unataka vipi?
Mimi na vile vyeusi itakuwa fresh zaidi.
Vile vya kuingiza hivi au vile vilivyokuwa wazi?
Vile vya nyuma viko wazi unavyo?
Eh.
Basi hata vile safi.
Sawa. Wewe ukivaa vile mimi navaa vile vingine vya nani vile. Rangi ile ya Simba ile.
Vile vya Simba vile rangi.
Ah, wewe si unavaa vyeusi?
Eh.
Mimi si ninavyo vile pea mbili.
Eh.
Wewe juu unavaa nini?
Mimi navaa tu koti ya suti na suruali nyingine hata yenyewe.
Mimi naipiga ile suti yangu nyeusi ile alonishonea suti bega.
Wewe unaipiga sijakuelewa.
Ah, wewe ukivaa koti la suti si unavaa na shati lako ile la maruni na vile viatu vyeusi.
Eh. Eh.
Mimi navaa ile suti alonishonea suti bega na vile viatu vile.
Eh.
Ndio napoa mle.
Wewe unaingia
Si kwenye hiyo shughuli hapo ya kina nani uliosema hiyo Mike?
ile shughuli ile pale ile watu wamealikwa, uingii
Eh. Si ndio mimi sasa mimi si ndio naenda na wewe sasa?
bila kadi uingii.
Ah, mimi naenda na wewe pale. Kwa sababu umeona watu ujue au mimi nachukua kadi yako.
Eh.
Wewe pale si unapita, wewe wao wanakujua. Kwa mimi hapo naonyesha kadi.
Sasa pale mbaya zaidi kama watu wale kamati ya pale,
God have mercy upon us.
Eh.
mimi sio kwamba wamenigia kadi wao. Mimi nimepewa kadi na mtu mwingine kabisa.
Eh.
Umeona yule Mike kaka yake anaitwa Wile, ndio kaniletea mimi kadi kwa sababu ya washikaji.
Eh.
Alafu kadi yenyewe ni single.
Mpigie Wile. Mpigie Wile mwambie wana na mwanangu hapo. Mpigie Wile.
Unajua saizi hata sidhani hata kama anapatikana, nafsi mwenyewe nimeacha chaji.
Namba yake kichwani una.
Namba yake ni simu.
Tuwe tukachukue namba ya Wile kwanza.
I don't want peace.
Nanga, ngoja nikwambie.
I want problems always.
Ile shughuli pale ina utaratibu.
Eh.
Na utaratibu wake pale lazima uwe na kadi ndio uingie. Hamna ujanja ujanja wowote. Na hata Wile mwenyewe.
Wewe ngoja. Si Mike yule Mike ambao wana mafremu hivi wana maduka madawa sijui nini, si yule Mike?
Eh.
Sasa yule shughuli yao haiwezi kukosa buffet.
Ya hivyo vitu hivyo vipo.
Twende njoo tukachukue namba ya Wile.
Kuhusu nini sasa?
Njoo tukachukue namba ya Wile.
Sikia.
Eh.
Yaani hilo swala kama tungekuwa labda tungetaka tulitengenezee mazingira, labda tungelitengenezea mazingira tangu juzi.
Eh.
Kwa sababu mimi hata hiyo kadi yenyewe ninayo kama wiki hivi nimepewa tangu wiki.
Ndio maana nakwambia tumcheki Wile tuone ana kadi zingine au kama ana kadi tujue Wile yuko wapi, tuingie na Wile, tumtafute Wile.
Wile hana kadi, Wile hana kadi.
Wewe umeona muongelea Wile, wewe ndo msemaji wa Wile.
Kadi ya mwisho ndo mimi kanipa.
Wewe umejuaje kama ndo kadi ya mwisho?
Kwa sababu tena kwanza hiyo kadi alikuwa ananitafuta. Yaani kashagawa kadi kote, mimi ndo kanitafuta nusu amgie mtu mwingine hiyo kadi.
Ndio maana nakwambiaje, nisikilize.
Ndo anakuja anakutana na mimi.
Wile si ndo kaka mtu.
Eh.
Twende tumcheki Wile, Wile ndo atatupa muongozo. Kwa sababu mimi ninachojua shughuli zile lazima kutakuwa na ndizi za kukaanga, kunakuwa na viazi vya mchuzi, kunakuwa na viazi vya kukaanga ambavyo vimechanganywa na vitunguu, kunakuwa na kuku wa kavu, kunakuwa na kuku wa roast, kunakuwaga na njegere.
Ndizi zipo. Eh. Kila kitu kipo. Eh. Alafu wale pombe wana wale sio wale wa pombe zipo.
Hii pombe sasa yule sana anafanya kazi Breweries yule.
Pombe.
Sasa je, wewe unazungumza tumtafute Wile. Yaani hapo muhimu tumtafute Wile.
Sasa Wile huwezi kumpata saizi.
Eh.
Kwa movement alizokuwa nazo huwezi kumpata.
Wewe mwanangu, mbona kama unakuwa msemaji wa Wile?
Sisi yani sikubani wala sio kama msemaji wa yule, lakini
Ndafu inakosa ndafu kweli hapo?
kwa sababu kama ndio hivyo wanavyosema, kwa sababu wale lazima cocktail inakuwepo, kwa hiyo lazima kwa hiyo lazima kwanza tuanze na nani nyama, cocktail, nyama tena, na baadaye baadaye kama mtu anayekula nani wali anakula, anayekula chips anakula, anayekula ndizi anakula.
Ah, vitu vyangu hivyo. Eh. Sikiliza, twende hivi, twende hapa nani, twende pale kwa Mpogo.
Umeona? Na kuku pale wamechukua kuku.
Sikiliza. Twende kwa Mpogo. Tukamuulizie Wile kafika.
Wile huku mimi ndio nimetokea huku.
Eh.
Huku Wile hayupo.
Basi twende hivi. Twende hivi tukamuulizie.
Pia tuende tukachukue kwanza kiatu pale.
God have mercy upon us.
Alafu mimi hapa ndo nitajua nafanyaje. Mimi hapa nitanani mimi kama nikishachukua kiatu hapo, nikienda nikikibrush brush pale ndo nitaanza harakati za kumtafuta yule.
Ah.
Alafu tujue inakuwaje.
Ah, wewe bwana tumtafute Wile kwanza, afu ndo tujue viatu vinakuwaje. Tumtafute Wile kwanza. Mimi sitoi kiatu mwanangu mpaka nijue Wile kwanza tunampataje pataje, sitoi viatu.
Au mimi wewe
Mimi sitoi viatu mpaka nijue, tumtafute Wile, tuongee naye. Akinipa kadi mimi nakupa viatu.
Kumekucha, kumekucha.
Nakupa viatu, nakupa saa. Akinipa kadi. Eti mimi kadi sijapata ya ukumbini, nikupe viatu vyangu wewe. Wewe ambaye nakwambia sikiliza, twende wote, wewe wanakujua familia. Mimi ndo niingie na kadi yako, wewe hutaki.
sawa. Tuende tukachukue kiatu alafu sikia.
Wewe twende tukamtafute Wile. Kwa sababu wewe huwezi amini, shughuli za buffet mimi nazijua kwenye kula kula.
Sasa saa hizi hapa tukisema tuanze kumtafuta Wile,
Eh.
alafu tutoke huko tena tuje kuchukua kiatu, tunatumia muda.
Eh.
Tukichukua kiatu, alafu tukitoka hapa turudi tunaenda na vipaki pale nyumbani, tunaanza kumtafuta Wile.
Huo muda tu saa kumi turudi na pikipiki mimi nalipa. Saa kumi turudi, tunarudi na pikipiki mimi nalipa. Turudi na pikipiki mimi nalipa.
Turudi na pikipiki mimi nalipa.
Nanga wewe sema utake tu kwenda kula.
Wewe mbona unakuwa na maumivu kama shughuli yako?
Mimi sijaumia, mimi nimekwambia hivi.
Wewe unachoumia wewe mimi kwenda kwenye hiyo shughuli, hata kama nakula, wewe umetoa mchango kiasi gani?
Mimi siumii kwamba wewe kula.
Sasa kumbe wewe mbona unaikataa mimi nisiende kwenye harusi?
Ila mimi ninachozungumzia ni kwamba ile shughuli wewe huwezi kuingia kama hauna kadi, hauna kadi.
Kwa nini mimi nisiingie? Ndio tuende tukaonane na Wile. Wile si ndo kaka mtu?
Sisi mimi mwalikwa.
Si ndo uwezi kualika Wile?
Mimi nina kadi. Alafu mimi familia yao wale wananijua.
Twende ukamwambie Wile. Twende ukamwambie Wile, huyu mimi mwanangu anaitwa Nanga, mpe kadi.
Sasa basi tufanye hivi. Nani mgee viatu, alafu wewe nani subiri.
Twende kwanza kwa Wile. Ah bwana wewe bwana, mimi sina kiatu bwana.
Tunatumia nje, tunatumia.
Sina kiatu. Mimi usiniambie njia yoyote, sina kiatu. Sina kiatu bwana. Wewe kama unamnyima mtu tu kwenda kula wali, wewe unafikiri itakuwaje hapo? Ah, sina kiatu.
Au tufanye hivi.
Mimi hamna chochote cha kufanya, sina kiatu na siendi basi, tufanye siendi. Kwa sababu haiwezekani mimi nakuelekeza, wewe ndugu yangu, wewe ndio unajuana na Wile. Familia ya bwana harusi wewe unajuana nao. Haya, mimi naweza kaenda kule hata nikawa upande wa kikeni. Naenda kule naenda kukaa upande wa kikeni. Lengo langu mimi ni ile basi.
Sawa, na bana nimesema hivi. Hapa mimi nitajua tufanye tunafanyaje.
Sio utajua wewe unahusika na nini mpaka unasema eti kwa, yani mbona unasema kama unanipambania? Wewe unahusika na nini?
Mimi ile familia ile mimi najuana nayo.
Wewe unahusika na nini? Ndio maana unafanya kama unanipambania, wewe unahusika na nini? Mimi nakupambania wewe nikupe viatu vyangu mimi. Wewe unachotakiwa kufanya ni kunikutanisha na Wile. Mimi Wile naongea naye mwenyewe.
Sawa, mimi huyu ni
Nimekwambia unige namba yake tu, unasema simu umeacha nyumbani.
simu nimeacha nyumbani.
Basi twende tukachukue simu, utaki.
Sina hapa simu, simu sina. Nimekuja.
Twende tukamtafute vijiwe vyake vya bodaboda, utaki.
Haya. Umeshafika hapo tuchukue kiatu afu tuanze tujue.
Mimi nyumbani hauchukui kiatu mpaka nijue kabisa kwamba naenda kwenye shughuli siendi basi. We vipi bwana? Mimi nikijua kama naenda kwenye shughuli hapo najua kabisa, ngoja hapa niongee na Musa nampa viatu hivi. Kwenye shughuli sijajua kama naenda, sijajua kama nitakula au kuku hapo hawapo. Wewe unakuja kuniambia mimi masuala yako ya ajabu ajabu.
Kule kuku wapo wengi tu. Pombe zipo.
Sasa nataka pombe, nataka hizo kuku, nataka nile na ndafu. Nina miaka sijui 9 sijala ndafu kwenye shughuli. Leo hii shughuli inakuja mlangoni kwangu, mimi nakupa wewe viatu, wewe unashindwa kunisaidia mimi. Mbona mimi nakupa viatu? Vile viatu unajua bei gani? Zama Collection wanauza vile viatu shilingi ngapi? Unajua vile viatu nimenunua kwa Zama shilingi ngapi? Mbona mimi nakupa wewe free? Sikuchaji chochote. Wewe yani kuniongelea mimi tu kupewa kadi ya mwaliko. Ah, hiyo roho mbaya mwanangu, hiyo roho mbaya. Basi kila mtu abakie na kitu chake. Wewe bakia na connection yako ya harusi, mimi nabakia na viatu vyangu, sitaki.
Unasikia sasa nani?
Sijasikia chochote.
Kwa viatu unipi.
Sio viatu tu, hata ushikaji wenyewe ufe. Wako kusema viatu naona kama unaizungumzia kawaida. Hata ushikaji ukitaka ufe ufe tu. Sababu haiwezekani. Mimi nakuelekeza vizuri kabisa ndugu yangu.
Lakini nanga hujaalikwa.
Mimi kweli sijaalikwa.
Na mimi kadi yangu mimi ni nani ni single.
Hivi mimi sijaalikwa na sijakataa. Sijaalikwa ila nautaka huo mwaliko. Kwa sababu
Sawa, kadi yangu mimi single. Lakini mimi nimesema hivi,
umeona hiyo single tunaweza tukaikata pale tukatiki kwenye dabu. Hiyo inawezekana.
sasa tunaonekana tumehujumu shughuli ya watu, alafu ilionekana kwa
Shida iko wapi? Wewe shughuli inakuhusu nini? Ngoja kwa hiyo kwa mimi nikiongezeka ndo naenda kumaliza mbuzi.
sio kama hizo. Kwa mfano haya, kwa mfano watu wamepiga mahesabu ya watu 100, wewe umeingia wa 101, huoni kama chakula kinaweza kisitoshe?
Ah, mimi nikiongezeka naenda kumaliza pombe. Watu wote ukumbini ushakuonaga wanakula. Watu wote ukumbini ushakuonaga wanakula. Kuna wale awali, kuna wale wanaopenda pombe tu, au kuna wale ambao hawajisikii kuharibu shepu zao. Kula tuacheni sisi. Mimi mwenyewe, yaani mimi ulivyoongea tu kuhusu swala la shughuli, akili yangu tukafanya lipo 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 lipo. Ni ile. Wewe unakuja kuniambia mimi sitoi viatu ndugu yangu.